Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinagonga vichwa vya habari kutoka hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Nikwambie tu uko sehemu salama kabisa. Endelea kutufuatilia, endelea kutupa support kwa kubonyeza button ya subscribe, alafu itakuja ile alama ya kengele. Iguse alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification kwa kila ambacho tunakuwa tunakileta kwako mara kwa mara kupitia hapa Mashwishwi TV. Yes, bwana, story leo hii kwenye Sport Zone ni kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, nyota wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans wanajangwani, ambaye kwa misimu takriban miwili aliweza kufanya vizuri zaidi kwa kufunga magoli mengi, lakini pia kuwa mshambuliaji hatari na wa kuogopwa zaidi kwenye ligi ya NBC Premier League hapa Tanzania. Yes, mara baada ya kuonesha hayo basi timu zenye hela zile zikamhitaji na hivi sasa yuko huko Uarabuni akikipiga kwenye timu ya Pyramids ya nchini Tunisia. Na siku za hivi karibuni kumekuwa na maneno ya hapa na pale kuwa ameshuka, hafanyi vizuri, ameshindwa kumaintain kile kiwango chake ambacho alikuwa nacho hapa Tanzania. Kitu ambacho nafikiri hata yeye hizo comment anaziona kwa sababu Mayele pia ni Mswahili kwa hivi sasa, kwa hivyo anafuatilia zaidi kile ambacho kinazungumzwa kutokea huku Tanzania. Tufahamu tu kwa upande wa social media, Tanzania ni sehemu ambayo inaongoza kwa wafuatiliaji wengi zaidi. Kwa hivyo hata yeye pia anakuwa interested na kile ambacho kinakuwa kinatembea kwenye mitandao ya kijamii ya Tanzania. Sio kwamba haoni, anaona sana, lakini kwa sababu yuko Uarabuni, watu wengi wamekuwa hawampi sikio wala hawampi jicho kwa ajili ya kutizama kile ambacho anakifanya huko. Yes, siku ya jana, yes, alikuwa kwenye mechi ambapo ameendelea kuonesha kwamba yeye sio striker wa kawaida tu, bado anaweza kufanya, anaweza kafunga magoli mengi zaidi popote pale, haijalishi ni Tanzania ama Uarabuni. Yes, Jemedari Saidi anampa maua yake, anasema top quality striker Fiston Kalala Mayele. Anasema jamaa anawasha moto huko Pyramids, sio mchezo. Kama ataendelea hivi atakuwa mmoja wa wachezaji bora waliowahi kupita ligi yetu na akafanya vyema baada ya kuondoka hapa kwetu. Yes, kumekuwa na hiyo kwamba wachezaji wengi wanapokuwa wanafanya vizuri zaidi kwenye ligi ya Tanzania, wakienda kwenye ligi zingine za nje wanakuwa hawafanyi vizuri zaidi. Yes, hiyo inatokea wachezaji kadha kadha ambao waliwika sana hapa, lakini wakitoka, yes, wanashindwa kwenda kuonesha kile ambacho wanakifanya wakiwa hapa Tanzania. Mfano ni Clatous Chota Chama ama Rex Miquissone ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri zaidi zaidi kabla ya kuondoka kuelekea kule nchini Misri, ambako tunafahamu Luis Miquissone alikwenda kwenye timu ya Al Ahly, lakini Chama yeye alikwenda Berkane. Kitu ambacho haikuwa na mafanikio zaidi kwao kwa sababu Chama ni kama vile alikwenda kudrop zaidi na ilimlazimu alikaa takriban msimu mmoja kama sio miwili, na baadaye ikamlazimu sasa aweze kurudi Tanzania kwa sababu alisugua sana benchi. Kwa hivyo unaweza kuona namna gani kumbe ukifanya vizuri Tanzania haikupi garantia wewe kwenda kufanya vizuri zaidi kwenye ligi za wenzetu huko nje. Na Luis Miquissone ikawa hivyo hivyo pia kwenye timu ya Al Ahly, alipata muda mchache wa kucheza, lakini muda mwingi alikaa nje, alikaa benchi. Kwa hivyo ikafanya pia hata yeye kuweza kuporomoka kiwango chake na kushuka zaidi mpaka hivi sasa yuko hapa Tanzania kwenye klabu ya Simba Sport Club mara baada ya kuamua kumrejesha, lakini bado anajitafuta ili kusudi aweze kukaa sawa. Yes, comment za watu zinasema nini kuhusiana na Fiston Kalala Mayele kuendelea kukiwasha kwenye klabu ya Pyramid FC? Yes, Edo Kumwembe anasema apambane kufuata nyayo za Nonda Shaban na Mbwana Samatta Popa. Yes, huyo anasema hivyo, lakini huyo anasema unafiki tu, alivyokuwa hapa mlimuona wa kawaida. Okay, sawa. Huyu anasema malizia kusema mchezaji aliyekuwa Yanga kwa mkopo wa miaka 2. Anasema tupunguze unafiki, alipokuwa Yanga ulimwongelea, hata yeye anajua huu ni unafiki wa zaidi ya shetani.
Akili itumike badala ya njaa za visasi. Anasema da, tatizo Waarabu hawana mashabiki. Anasema kaka mkubwa, kwa hiyo goli alilofunga kipa wa Ihefu halina makando kando kabisa, maana umetulia kimya, upo bize kumposti Mayele, ila angefunga Azizi goli kama la leo ungeshusha makala ndefu sana ya kulaumu makipa wa ligi ni wabovu. Anasema Jemedari Saidi, wewe ni ki okay, sawa. Anasema ila unafiki ni kitu ambacho umebarikiwa na Mungu. Hivi huyu ni yule Mayele ambaye alikuwa ni average player kwako au ambaye uliwahi ulisema Mpole ni bora kuliko Mayele? Ameuliza swali. Anasema sema, nakumbuka uliwahi kusema Mayele ni mshambuliaji wa kawaida sana, achana naye huyu, unapoteza muda. Baada ya kuondoka Yanga sio? Huyo shabiki anasema Mayele huyu huyu uliyemposti ulishawahi kumponda kipindi anagombania kiatu cha ufungaji bora na George Mpole. Anasema acha unafiki babu. Yes, au ni mashabiki ambao wameamua kumlipua Jemedari Saidi ama kurusha madongo baada ya Jemedari kumsifia Mayele kuwa hivi sasa anafanya poa zaidi. Huyu anasema, huyu anaitwa Godwin Simba Sport Club, anasema huyu mbwa anajua ni basi tu, wakati anakuja Tanzania alikosea njia, sasa hivi angekuwa Ufaransa kama Pape Sakho. Anasema mwamba gari limewaka, kila la heri kwake Fiston Kalala Pele Mayele, Gongowazi hadi leo wanamuota. Wameuza V8 kilimo kwanza, wakanunua Paso Piston 3 Konkon. Okay. Anasema mnafiki mkubwa wewe, ndio maana nywele hazioti. Okay, sawa. Okay, huyo anasema hata asipoendelea bado ni moja ya top players waliwahi kuweka alama kwenye ligi hii. Kelele kibao. Yes, hizo ni comment kutoka kwenye posti ambayo ameposti Jemedari Saidi akimwaga maua kwa Fiston Kalala Mayele kuendeleza kila ambacho alishia nacho kwenye ligi ya NBC Premier Tanzania Bara, ambapo tunafahamu ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa misimu miwili wameweza kufanya vizuri zaidi na kugeuka kuwa wachezaji tishio. Unaposikia neno Mayele basi ujue kuna lazima watu watatetema leo. Kwa hivyo hiyo imeweza kuacha legacy kwenye soka la Tanzania, imeweka legacy pia kwenye jina la Fiston Kalala Mayele na ikamfanya awepo hapo alipo hii leo. Asante sana. Kama ndo kwanza unaungana sisi, basi hakikisha unaungana na familia hii kubwa ya Mashwishwi TV ili kusudi uwe mtu wa kwanza au mtu wa mwanzoni mwanzoni kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kupitia hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure nakupa kile ambacho unastahili kukipata kutoka hapa.